Pia sababu ya tatu, anna kulla shay'in wujida sababuhu fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa lam yushra' lahu shay'un min al-ibadat fashar'u ibadatin lahu yakunu bid'atan. Jambo lolote lile ambalo sababu yake ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asiweke lile jambo kuwa ni ibada, basi kulifanya jambo kama lile itakuwa nini? Ni uzushi. Tuchukulie mfano ili munielewe nazungumza nini. Mshaingia baadhi ya misikiti mkaona vibao vimepangwa vingi vya sutra, yani mtu akiswali aweke mbele yake. Mshaingia baadhi ya misikiti, sio? Huwa vyatengezwa vingi kisha vawekwa kila pembe vyawekwa. Hawa watu walioweka pale lengo lao sio baya, lengo lao ni kuwa mtu akiswali aswali na nini? Na sutra. Na kuswali na sutra, baadhi ya wanaoviona wamekwenda kuwa ni wajib, na baadhi ya wanaviona wakasema ni sunna muakkada. Vile itakavyokuwa, hatuko katika kuizungumzia hukumu yake, lakini tuzungumzie kuwa hawa watu wameweka vibao ndani ya misikiti. Je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa hawahitaji kuswali kwenye sutra? Naam, wahitaji. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka vibao vingi ndani ya msikiti wake? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo lina sababu kisha akaliwacha asilifanye, wewe kulifanya itakuwa hukumu yake nini? Naam, bid'a, itakuwa ni uzushi. Kwa hivyo kuweka vibao ndani ya msikiti vingi, afadhali vifanywe kuni. Wasiweke vile vibao vingi ndani ya msikiti, kwa sababu vyaingia kwenye nini? Kwenye uzushi.